Na tuko na wasiwasi kidogo kwamba wakati huu tuko na watu wanasema mambo mengi. Najua wengine wanajipanga chini ya deep state, wengine wanakuja nyuma, lakini sisi wananchi, sisi nataka tuombe kwamba sisi tukae nyuma ya Mheshimiwa Deputy President, akuwe project yetu, wengine wakiwa project ya deep state, sisi tufanye William Ruto akuwe project ya hustlers ya nchi hii, kwa sababu sisi ni wengi na sisi hatuwezi tishwa. Unajua, wakati kama huu nataka kuomba kanisa tuombee Deputy President, kwa sababu umesikia maneno ya ICC, sijui ile kesi ilikuwa namna gani namna gani.
Kuna mtu amesema hapa, Bwana Murkomen, kwamba hapa Baringo tuko 80%. Nataka kusema sio 80%, ni 90 something percent inaelekea 100%. Na tukiendelea mbele tutafika hiyo 100%. Sisi unajua sisi ni number one.
Wale wote walikuwa Jubilee, wote tulihamia UDA. Hakuna kiongozi hata moja, hata one ametoka Mount Kenya akatoka Jubilee akaingia ODM. Hakuna. Hata wale wanajifanya wako Azimio, ukimwambia siuingie ODM anasema bana bana, nitapotea bana, kwa sababu wanajua vizuri hiyo haiwezi uzwa huko Mount Kenya. Na wale wanafikiria kwamba wale wengine kidogo wamebaki ati wao bado wako na imani na Rais Uhuru na wanataka wapelekwe na Uhuru mahali, ni uongo. Ukiona Gavana Lee Kinyanjui, unaona Gavana Nderitu wa Laikipia, umeona Gavana Nyoro wa Nyeri, umeona Gavana Kimemia wa Nyandarua. Jana walikuwa na mkutano ya kutoka Jubilee, yaani wanahama kutoka Jubilee. Sasa hivi wanasema tupitie PNU na ingine inaitwa Umukundu ama Ubuntu or something, alafu ingine inaitwa nini? Wamesema tupitie hapo kwanza tutoke Jubilee, because walitufukuza kwa Jubilee mpaka Jubilee yenyewe ilibaki it's unsustainable. Nobody wants to stay in it. Everybody is running away, even those who are yet to join us, because I'm very sure they'll join us in the next few days. Nobody is remaining Jubilee. Jubilee saa hizi imebaki tu jamaa moja huko Nyeri anaitwa Women Rep na mwingine anaitwa Kanini. Two people peke yake. Na si mimi I don't think hata watafika January. So hiyo chama juzi waliita mkutano ya NDC, rais akatoroka. Because kila mtu ametoroka. Na mimi naomba nyinyi watu wa Baringo, we want to unite our country around one political, two, three political parties that are national in nature and have a character of uniting the country, unite national character and desire to bring all Kenyans together. We are not supporting William Ruto because he comes from this region. We are supporting him because he has a vision and a plan for the country and he has support of the entire nation, the whole spectrum of the nation, without going silos of this community, this tribe, this one. And that's what exactly God wants of us. He wants this country for us to accept to work together as a team without saying hii ni kabila, hii ni watu hapa.